Yes, kama kawa is kama kawa uko ndani ya Captain Nyota TV. Mimi naitwa Captain Nyota, unanicheck live kupitia YouTube channel ya kwangu. Niko ndani ya studio ya African Tunes Records na niko na mwenyewe CEO lakini pia founder, jamani producer Kailo, lakini pia mshikaji pia naimbo jamaa na project kibao sana ambayo anafanyaga, na leo bana nimetimba hapa. Nilisema nikija Mombasa lazima pia nikuletee exclusive interviews na washikaji wa huko ambao wanafanyaga vizuri sana. Niko naye Mwamba hapa, inakuaje?
Shwari mzee.
Ase ni TBT hatujaonana.
Long time. Yeah bro, at least leo umefika tena nyumbani. Bless up.
Mambo anaenda.
Mambo yanaenda mzee,
Sasa alivyokuja mshikaji saa 8 mchana mwanangu ananiandalia chai moto mwanangu. Alafu joto la huku.
Unajua mambo ya kizungu bro.
Ah, English what?
Ah, mambo ya kizungu. Wewe ukija huku ujue uko London ndogo yani. Ndio huko ni London ndogo mzee.
Small London.
Enjoy yourself.
Okay.
Eh, vipi lakini?
Haina vanga. Mambo anaenda. Bwana we. Naona tofauti mwanangu. Ume lose weight ni kwa sababu ume lose hope.
Good. Oh my. Unajua siku moja kuna siku moja tuko tumeenda zoezi mimi na Dogorich.
Kapo. Nani?
Sitaki kuendelea sana. Dogorich akashangaa mimi nabeba 90 kgs nikienua, akajaribu kuenua. Kidogo tumkose Dogorich.
Kwa sababu gani?
Una mchezo na weight bro. Ile ni kitu noma na kile kitumbo tumbo chake unachokiona. Ah, Dogorich nashangaa haoni mbele. Kidogo yona blackout.
Akachaga hayo mambo.
So ndo nakwambia hii ni working out.
Working out.
Working out. Looking good is good for business.
Lakini mwanangu mkonda fulani, working white unakuwa physically fit, lakini wewe umekonda hivi design fulani.
Nifungue mambo uone.
Yeah, mwanangu mambo gani? Oh, Tiger. Mshikaji analeta za nini? Anyways, naga vanga. Bana ni muda hatujaonana, and by the way nimekaa mbali kidogo na Mombasani, lakini nimekuja nikijua kwamba bana wewe ni mmoja kati ya maproducer ambao wanafuatilia muziki, wanafanya poa kabisa. Hali ikoje ya muziki sasa hivi Mombasani? Mambo yanaendaje kimuziki?
Watu wamechangamka. Kijana wetu ametoa EP.
Nani huyo?
Happy C.
Alright.
Unioni kama nimeproduce pale.
Sawa, naona kulikuwa na maproducer kama 5 hivi.
Anatesa, anasema.
Kailo yuko ndani.
Imagine the only producer ambaye anafanya vizuri huu mwaka.
The only producer ambaye anafanya vizuri huu mwaka. Kwa nini unasema hivyo?
Sasa blessing man.
Nani akasema ama ni ndo unajisemea?
Wewe mwenyewe unaona kazi.
Kazi ndio naona, lakini pia kuna maproducer wengine wanafanya poa mzee baba. Lakini unasema the only producer ambaye anafanya poa mwaka huu.
Ah, si pia wewe ukitaka muziki mzuri nifuate tu.
Kailo.
Kailo tu.
Wanaoteki vipi?
Anafanya vizuri lakini sio yule ni mzazi. Wale wajua amehama siku hizi ako Nairobi pia na anafanya vizuri bado kule.
Shahamaanga.
So anatu inspire mpaka sisi ambao tuna unajua huwezi linganisha Tech na Kailo na Tech ni Tech. Hiyo ni generation nyingine na Kailo ni Kailo. So if you want good sound come to Kailo.
By the way, ukizungumzia Tech kwa Nairobi, there is a time ulikuja Nairobi pale paka tuka hang out nini na nini pale. Ona bana, uko unasema kwamba una relocate unaenda Nairobi. Ghafla bin vu karudi huku. Nini ambacho kilikufanya mpaka ukaamua kwamba let me stay back in Mombasa?
Oh, mentor wangu aliniambia Tech, one of my mentors are good. Yani everything is good. Kwa sababu it's timing, eh? Kule kuna time season fulani tuko Mombasa, season nyingine tuko Nairobi. So wakati sasa hii tuko Mombasa is just a time. Kuna time tena tuna shift tunaenda Nairobi. Sasa wenyewe tukafanya multiplication zetu. So unaona jamaa anatesa kule. Hatuwezi kuwa hivi, lazima tuende na mahesabu yetu. Yes, lakini bado studio iko na bado wasanii wanarekodiwa Nairobi kama kawaida.
Ulikuwa umesema kwamba unafungua studio Nairobi ya African Tunes Records Nairobi, lakini pia Mombasa bado iwe huku mpaka uache producer. Mpaka ukawa unatafuta sehemu location ya kuweka studio. Lakini mwanangu ghafla binivu, Mombasani.
Nyumbani huko ndo headquarter. Huko ndo headquarter. Nakwambia it's just timing. Mombasa ni season after season tunapanda tena jiji kwa sababu ya market zaidi unajua. Lakini ni seasonal. Mombasa ndo headquarters na Nairobi pia tuko na. Yeah. Enjoy yourself.
Au sio bana? Lakini mwanangu cheki kitu kingine mwanangu. Unahamahama sana mwanangu, umenitesa. Jana nakuja studio kwako kwa awali pale, naambiwa kwamba wewe hayuko mwanangu. Alafu nilienda na mbio pale, napiga pale, "Oya vipi Kailo?" Naambiwa, "Oya vipi mbona naingia kwa nyumba yenyewe?" Naambiwa mwanangu ulihama nini na nini. Unahama sana bro. Yaani ndani ya mwaka mmoja unakwenda kwenye majengo kama matano hivi. Inakuwaje ndugu?
Okay. Musician ni kama inspiration. So sometimes inafika mahali unaona wacha nibadilishe nguo kwa sababu gani? Inspiration tofauti bro. Yani pia blessings ziko hapo ndani. Sasa kama blessings una elevate, ukielevate, ukielevate, huwezi kuwa mahali pamoja. Sasa hizi watu wa elevate na wafike kule niko huku London ndogo. Si umeona umesikia ni London.
Fisheries England. Hapa ni Fisheries Oye, napiga mastori na mwanangu producer Kailo behind the camera by the way ni Tiger, mshikaji pia anafanya poa kwenye sanaa, muziki, vitu kama hivyo. Oye mwanangu, last time niliona umepiga ma project kadhaa na Masauti Kenyan Boy na Masteni, moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya poa. Tuko na Data alifanya na Dogo Rich, sio? Ako ndani pia.
Yako ndani.
Kuna Feeling Now pia Masauti. Yaani kazi zako ulizofanya na Masauti zimekwenda mzee baba.
Yes.
Bana hapo juzi kati ukaja stories kwamba Masauti ni mvivu na hii kauli bana ilitoka kwa OG mwenyewe, Khaligraph Jones, vitu kama hivyo. Watu wengi wakasema kwamba OG anamwattack Masauti, wengine wakasema kwamba ni uongo, mshikaji anapiga kazi nini. Wewe bana umekaa naye Masauti, umevibe naye vitu kama hivyo. Kauli hii ya OG kumwattack direct kwenye mitandao ya kijamii Masauti kusema kwamba mshikaji yupo lazy kabisa lakini talent ni kali. Wewe unaizungumziaje kama producer lakini pia kama msanii?
Wajua usilolijua ni kama usiku wa giza. Hatuwezi ongelea kitu ambacho mwenyewe anajua. But kulingana na mimi venye umeniuliza kama producer wake, naweza kuambia the guy is doing good, brother. Bro, kama kuna msanii one of the best artist ambaye anang'ang'ana na anafanya vizuri ni Masauti. Mimi mwenyewe nina ngoma zaidi ya kama 18 zake hazijatoka. Na mimi ni producer mmoja wa East Africa anayerekodi na mimi. Hakuna kina Motive, hakuna kina Toti, hakuna kina TK2, Grandmaster, watu kibao Kenya hiyo ni maproducer wakubwa wanafanya nao kazi. You see? So bro, jamaa amejipanga. Nisema amefika level ambayo hawezi toa kazi kiolela olela, ataharibu brand, kitu ametengeneza muda mrefu alafu so lazima awe na strategy. Yeah, but it's really really doing good. Sema tu ni ile labda watu hawamuoni kama kitambo. Mipango ni mingi na strategies ni nyingi. Ana mambo mengi sana. So pia bado ni mazuri kwa mziki bado tu. Tutaona tu.
Lakini kauli ya OG alikuwa anasema kwamba sio eti kwamba hana talent, ni mkali anatoa ngoma kali, lakini mshikaji amezubaa kwenye kupush muziki wake, kwenye marketing, vitu kama hivyo. Do you think ni kweli ama una lipi la kuzungumza hapo? Hapush muziki wake vile ambavyo inatakiwa.
Labda ako na wazo, lakini pale ambapo yeye anaona anapungua, basi amuongezee tuone.
Au sio?
Kwa sababu kusema tu sasa labda umesema sawa tumesikia, then after that muongezee pale ambapo anaona yeye hajafika, ambapo unaona akiekezewa atavuka mipaka. Pia mimi natamani kumuona kijana wetu anafanya fresh, but me I'm telling you anafanya vizuri. Ni vile tu recently amekuwa akifanya kazi za international nyingi, kama ukisikia Feeling. Sasa kidogo naye alikuwa ametoka kidogo kwa ile ramani ya watu wanaopenda, alikuwa anatafuta soko zaidi, but anarudi back na vitu vya Kenya na vitu vizuri, na mtaenjoy sana, yani mtamcheza sana, mtamcheza sana.
Line. Msanii wako, moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya poa ni Aluta ama Hey DJ, vitu kama hivyo, ilifanya poa ikifanya na kina Saru pale, lakini baadaye bana Mbosso akawa amecomment na kusema kwamba kazi kali, akaamua kwamba aweze kumtilia verse pale ya kwanza kabisa kwenye Aluta remix Hey DJ. Lakini baadaye bana, after kama siku 4 5 hivi, mshikaji ake pull down ile ngoma. Wewe ni producer wake, mshikaji hajazungumza popote nini kinaendelea, kwa nini ali pull down ile kazi, vitu kama hivyo. Oya mwanangu, unazungumziaje bana?
So mimi naweza sema kwanza, kama ni Mbosso, Mbosso alifaa kuingia kwa remix ya Namaste kitambo sana. Ni mikakati tu haijakuwa. Me I think venye wameona wao wamechagua, lakini bro kuna kitu kikubwa ambacho chapangwa ambacho ni kibaya sana. Ile project I think mambo yake ilikuwa mengi mengi kidogo tu,
Nasikia Mbosso alisema, yani Masauti alisema kwamba ali pull down ile ngoma ili kwamba wafanye project nyingine afresh, vitu kama hivyo. Ni kwa nini hiyo ameitoa?
kwa sababu anajiona kama amejilimit pale.
Lakini ngoma ilikuwa ishapostiwa tayari, ilikuwa inafanya poa. Yaani kwamba ni nzuri.
Hedi weka ngoma, weka ngoma ile roho inapenda. Oh, tuko aluta. Bro, ni kubaya.
Mbona ikapuliwa down na ngoma ni kali ama views? Mimi bana, kuna comment moja iliona ya shabiki baada ya one day ngoma ndio ikawa iko na 1000 views, vitu kama hivyo, akawa anashangaa Mbosso yuko ndani lakini ngoma ina 1000 views ndani ya siku moja. Vipi? Ama hiyo ndo pressure ambayo ilifanya Masauti akai pull down ile ngoma.
No, no. No, no, no.
I wish ningempigia simu hapa live.
Ni kweli, lakini I'm telling you the truth, the guy ako na strategy kubwa sana. Tumpe muda kidogo tu.
Okay. Au sio?
Tusimjudge. Let's give him a little time.
Okay.
Utaenjoy, utaenjoy. Utafurahi, yani utasema kijana wako ameamka na ubaya.
Okay.
Na bado muziki wa Mombasa wanafanya vizuri, wakina Dogo pia wanafanya fresh, wakina PC wanafanya fresh, wakina KO na wakina Echo pia wengi kibao sana. Kwa sababu nakwambia hivyo kwa sababu kuna kitu surprise inaenda tokea.
A very good surprise ambayo itaamsha muziki wa Mombasa to the next level you have never imagined. I'm telling you, the world is going to be shocked.
Wewe unasema hivyo kwa sababu una plan zako ambazo unakuja nazo za kimziki, lakini kwa leo wasanii wengine nimeona pia kwenye mitandao wanatakiwa kina Escobar babake, wanaambia kwamba sasa hivi hawezi, muda wao umeshapita.
Yeah.
Ni gumzo la kama mwezi uliopita hivi. Sijui unasemaje kuhusiana na struggles ambazo wasanii ambao walifanya vizuri kipindi cha nyuma, zungumzia kina Escobar babake, Fat Yes, akina Afisha Mani, akina Kidis the Jembe, japo Kidis yuko kwenye sehemu fulani hivi, jamaa yuko kwenye ramani, watu wanamsikiza tena upya sasa hivi, yafanya poa kabisa. But zile struggles za wasanii wengine wa TBT akina Escobar babake ambao inaonekana kama wana struggle sana yani. Wewe unazungumziaje? Do you think watafaulu au waachane tu na muziki kabisa?
Wewe una maneno.
Ni swali basi.
Okay. Those guys walifanya vizuri time fulani. Hauwezi kuwa top rated every time. Okay? Kila kitu na majira yake. Kuna vitu zinabadilika na muda unasonga, mambo ni mengi. So kitu ambacho mimi naweza waambia tu waje wafanye kazi na Kailo uone. Let come and see the glory of God upon me. Huh?
Maana kwamba akienda sehemu nyingine pale hawezi fanya poa mpaka nyumbani African Tunes.
I'm telling you. I'm telling you, bro. Waje wajaribu uone.
Wasiende Shirko Media.
Okay, it's doing good, lakini mimi nimekwambia unataka hit song.
Wasiende kwa T. Wasiende kubwa.
Wewe unataka wasikie, wasikike ama wasisikike?
Nataka wasikike.
If you know, you know. If you know, you know. Ni mimi nakwambia ukweli kwa sababu gani? Mimi nishawasikia wana test fulani. Sasa sijui wale producers wenzangu wako vizuri kwa njia zao. Lakini mimi nimemsikia na nikaona jamani nikifanya hivi kwake. On top.
Okay.
Sahihi sahihi.
Yeah.
Mimi nakwambia na ngoja utaona.
Yeah.
Wacha tuanze na ile surprise nataka kuachia, alafu next. Nimekwambia you'll be shocked, utajua Mombasa watu wako talented. Watu wana bidii mzee. Wewe ni vile tu watu sasa hivi wanajifanya, lakini cheki. Wapatie muda kidogo. Wa vijana wana bidii hapa na rekodi, vijana wanang'ang'ana, utashangaa. The next generation is going to be to shock the all over the world. Kwa sababu vijana wanang'ang'ana na will be very surprised, Captain, I'm telling you. Yes.
Safi, haina vanga. Let's talk about album yako ambayo inakuja sasa hivi. Nimepata fununu hiyo, utathibitisha mwenyewe hapa. Kuna album inaitwa Tribe ya producer Kailo. Tuambie kuhusiana na ile album ambayo inakuja. Is it true inatoka ama inakuwaje? Jamani, nimeona makava yangu. Unajua mimi nimekuja kuchokora kompyuta kwako. Hapa ni nyumbani mzee baba.
Bro, hiyo ndo surprise nawaandalia. Hiyo ndo surprise ambayo nawaandalia. Kitu kibaya sana, kitu kizuri, kitu amazing. Ya kwamba kuna album ambayo inaitwa Tribe, imechanganya flavors nyingi. Imechanganya uasilia wa African tune. Umechanganya creativity za wasanii wengi sana. Imechanganya cities, imechanganya countries, imechanganya genres, imechanganya creativity ya hali ya juu sana. And with the outcome, you'll be very surprised. It's a very good one. Na original sound ziko ndani. The creativity ya wasanii huyu na yule na yule.
Kwa nini ukaita Tribe yani? Kwa nini Tribe?
Tribe is a very strong word ambayo kila mtu anahusika nayo katika maisha. And kila mtu ana background yake na tribe yake. So kwa hiyo album kila mtu ameimba taste ya tribe yake. So tungoje miujiza. Tungoje miujiza.
Ina nyimbo ngapi?
Nyimbo ni nyingi kama 13. 13 na different generation styles pia ziko ndani. Yeah, genres tofauti tofauti kulingana na muda na mambo mengi. Yeah.
Umeimba wewe mwenyewe humo ndani au inakuwaje? Umeimbisha watu yani.
Nimekuwa inspiration behind. Nimekuwa inspiration behind na that's how we do. That's what we do. Because if you want to do good, you have to go for it. Yes.
Inatoka lini albamu?
I will let you know. Lakini
Unaweza kutuambia ndani kama mwezi gani hivi?
hata sio mwezi ni huu.
Mwezi ni huu.
Yes, itaanza kwa streaming platform then itakuja YouTube. Yes.
Umeamua kwamba ufunike EP ya Happy C?
Hatuwezi funika because it's a good thing, but we are going to enjoy the next one more than everything shall happen. Yes.
Yaani dogo kaachia kazi EP hapa na wewe unatangaza albamu yako Tribe.
Tribe EP is the best one to go this year. Kwa uwezo wa Mungu. Kwa sababu hawa vijana, mimi nakwambia ukweli, unajua nyinyi hamko hapa studio. Wasanii hapa Mombasa wameamka bro.
Mtajie wasanii kama watatu ambao wako ndani ya album.
Sitaki kuongelea hiyo, mtasema oh, mkisikia sauti wewe, ukisikia sauti unajua ni ya nani? Mimi naweza kwambia kapteni, mziki uko vizuri.
Auzi.
Yes. Mziki watu ndo wameiona vibaya, lakini mziki is a long time shit.
Unalipo mziki?
Vizuri sana. Wewe uone watu wanatengeneza, wewe umeona Susumila ameanza kupeleka gari lini?
Tambo, ile gari si ilikuwa kwa TBT ile mwanangu.
Sasa lakini wewe unafikiria hayo mafuta daily ya movement unaonaje?
Susumila na gari gani?
Wewe ana TX.
Susumila TX.
TX kama mimi.
Niikate hii.
Ai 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 ai.
Nionyeshe hata picha.
Nikuonyeshe simu yangu iko wapi?
Hauna.
Simu yangu iko wapi? Susumila ana TX.
Oh, Tiger, Susumila na TX.
Ai ai. Wewe ndo hujui.
Ah, hamna.
Susumila ana TX bro.
Oya. Naijua gari yake Susumila.
Mimi sinakwambia. Wewe juzi umeona amenunua nini?
Eh?
iPhone. iPhone ngapi ile wana?
iPhone zimeshuka bei iPhone mwanangu.
Ile ni iPhone latest. Mambo ni mengi, muziki una mambo mazuri bro. Mimi naweza kushawishi acha upresenter.
Sasa kununua iPhone ndo progress ya muziki.
Acha upresenter huo.
Kiupesa mwenyewe ana iPhone.
Ah, ile yake ni iPhone na tulia naye. iPhone nasema iPhone, sisemi katululu katochi.
Raba shatata.
Yeah, lakini nitakwambia you'll be shocked. Yes, you'll be shocked brother.
Anyways, nakubali Susumila ana ndenga kali, vitu kama hivyo, na muziki unalipa mshikaji. That's why huwa kuna time alisema anaacha muziki, akasema hamna humu, acha irudi humu tu.
Unaonaje wewe? Mziki peke yake naweza sema I think music is the only business that is you enjoying it. You do whatever you feel. You can express yourself through music and it's more of spiritual. Hakuna kazi, nadhani hakuna kazi ambayo iko more spiritual like music.
Hebu let's kuna kitu bado nazungumza.
Yeah, music is high force from above.
Oh, si.
And if you are playing with music, you'll die young. Yeah.
Producer Kailo. Sasa hebu tuzungumzie kuhusiana na msanii wa kike Mombasa mwanangu. Sasa mimi sioni msanii wa kike ambaye anafanya poa Mombasa. Not unless wewe unishawishi sasa hivi.
Hakuna.
Mbona iko hivyo sasa hivi?
Unajua wasichana wa Mombasa hawajui kama mziki haitaki mafilange. Wana mafilange sana.
Wana mafilanga sana.
Mafilange kibao.
Kama nani huyo?
Mziki utaka roho ngumu, kidogo kidogo una roho kidogo ya gigimani vile, na kidogo kidogo weka kizuchuzuchu kidogo, ama kidogo kidogo weka yani bro, mziki si hivyo unavyofikiria ati ukikunwa kidogo unaanza kulia ati ui ui, no.
Kuna hebu chambua mwanangu, hebu fafanua hapa.
Huku kwetu wako very emotional, wako very very emotional. Unaweza enda show upate mtu haimbi na wewe kwa mfano. Instead I learn kwamba wale watu wamekuona kwa mara ya kwanza, hawakujui, ni uimbe wa kuelewe. Anaanza kusema wewe nyimbo zake hazisikizwi, wewe hata acha muziki. Sasa wewe maneno gani haya? Umeona? Hiyo ni example tu, lakini wako very emotional. Waache kwa emotional na wafanye kazi. Yes.
Lakini nasikia wasanii wa kike mnawataka nyinyi huko studioni.
Sasa kama sasa si ni demu, kwa nini asitongozwe?
Sasa unajua ukichanganya mapenzi humo ndani mwanangu una confuse.
Hapana, hapana. Wewe kama ni demu lazima utongozwe. Chaguo ni lako, ukatae ama ukubali. Wewe umesikia kesi gani ya rape?
Sasa ona msanii wa kike akikataa mnambania, mnamtolea ngoma mbovu, amfanyii promotion vile inatakiwa.
Mimi nataka nisikie kesi moja ya raping.
Sio kurepu, unajua sio kurepu. Sawa utamtongoza lakini atapima maji na unga. Nikikataa hapa sitafanywa kazi nzuri. Nikikataa hapa sitapostiwa.
Sasa
Kwa hivyo mnazitaka sana.
mimi nakwambia kama yeye amepima uji wake na unga na mimi nikapima uji wangu na unga, kama bro, mambo ni mengi yani, mambo ni mengi.
Ushaitaka msanii wa kike.
Unajua sasa niko single.
Tutazungumza hapo. Ushaitaka, ushaitongoza msanii wa kike studio. Wewe producer.
Sijapata. Nikipata bado sijapata, lakini nikipata nitamtongoza.
Ushai kumtongoza msanii wa kike? Si wanakuja hapa? Ushai rekodi ya dasa humu nini nini wasanii wengine wa kike.
Sijapata. Yule Adasa ni yule ni dadangu naye. Adasa yule ni
Msanii mwingine wa kike nani ushamrekodi hapa? Ushai rekodi Mishi kweli?
nimerekodi wengi, nimerekodi kina Mao, nimerekodi kina watu ni wengi yani. Yeah, lakini sasa folder nina majina kibao hii. Sema tu mimi sijapata, lakini nikipata cheki mtajua yani, lazima. Sasa kama amenifurahisha roho yangu, mbona nijikabe nijilage? What is that? No. Let me try my best.
Oya mwanangu.
Lakini lazima wasanii wa kike wapeane peane kidogo ndo at least wapewe favors.
Kama hiyo ndo njia yako ya income, use it.
Eh? Pochi la biashara. Hebu tuchambue msanii kama Nasha Travis. Do you think anafanya vizuri vile ambavyo inatakiwa ama inakuwaje?
Yeye pia ana mipango yake, lakini mimi nikiongelea kama producer
Kwa level alivyokuwa, yani kutoka yani tumjue nini na nini mpaka mahali amefikia. Do you think yani yuko vile ambavyo inatakiwa?
siwezi mjudge, lakini mimi nilikuwa naona akiwa Mombasa alikuwa anafanya vizuri zaidi kwa upande wangu.
Alright.
Mimi sijui kile anapitia, naongea tu kama umesema kama producer tu niongee. Mimi nilikuwa naona akiwa Mombasa movement zilikuwa nyingi na mambo mazuri mazuri kidogo.
I also see that.
Amefanya ma event, naona amealika warafiki zake, amefanya nini nini. Sijui kile anapitia, na kama anapitia kitu kigumu Mungu ampatie wepesi. But I like when akiwa nyumbani pia alikuwa ana present wadada wenzake, the female gender ilikuwa inafanya vizuri sana. Yeye akichanganya kina Dasa, sijui akina Akila, walikuwa wanafanya poa. Mimi naweza mwambia sisi sijui niseme nini, but I don't see that kama venye kitambo. Yeah, tunatamani afanye ile venye alikuwa amefanya kitambo. Pale alikuwa anafinyilia, ama wale watu walikuwa nao afinyilia hapo hapo. Yeah, tuna miss the test.
Alright.
Yeah. The only female voice inanifanyanga nasikia vizuri kidogo.
Yeah, sasa.
Mimi nasikianga vizuri kidogo nikimsikia. Sijui ni nini.
So ukimsikia yeye na Dasa, nani ambaye zaidi?
Kila mtu ana creativity yake, but nasikiaga kidogo anatekerenya ama ni vile ni mzuri.
Kwa hiyo Dasa si mzuri?
Kila mtu ana test yake na
Ama ni venye ni mzuri, inamaanisha yani kwamba mzuri kuliko wale wengine wote.
kwa upande wa kazi ama kwa upande wa
Wewe ulikuwa unazungumza upande gani? Uchifu. Ama una kamala katoto wenyewe.
Hii ni ya mwisho.
Oe, hii ni ya mwisho mzee baba. Oe. Hata mimi msanii wa kike akija hapa akijichanganya full ya mwisho tu. Oe, niko na producer Kailo ndani ya African Tunes Records. Hebu zungumza na mashabiki zako, lakini pia wasisitizie kwamba album inakuja inaitwa Tribe, vitu kama hivyo, na nyimbo kama 13 kama ulivyotaja hapo.
Yeah, mimi naitwa producer Kailo, natokea Mombasa, CEO African Tunes, na nataka kuambia mashabiki wetu na ndugu zetu na wanaotusapoti na wanaotupenda zaidi ya kwamba endeleeni hapo hapo, kwa sababu vitu vikubwa vinakuja.
Aye.
Msichoke kabisa yani.
Kubwa.
Msichoke, things are happening, vitu zinakuwa kubwa na kubwa na kubwa na kubwa. Let's push hard, tusupport mziki wetu uende dunia kubwa.
Kubwa vinakuja, let's push hard.
Yeah. Blessing.
Oe, mshikaji amesema vitu vikubwa vinakuja, let's push hard. Au sio bana? Anaitwa
Lugha zako ni chafu sana Captain. This is my brother, tunajuana na mambo mengi. Sasa akiongea hivi mimi naelewa. Nyinyi
Maneno haya ameyasema mwenyewe huyu. Amesema kwamba vitu vikubwa vinakuja, let's push hard. Vitu kama hivyo. Tu producer Kailo, anyways unaweza kumcheki pia kupitia mitandao ya kijamii. By the way, una kazi mpya umeachia jana hapo, sijui juzi, ni juzi pale. Inaitwa Pain pale.
Yes.
Hebu zungumza kidogo, umesema Pain, alafu kwanza hapo katika tulikuwa umetaja umesema kwamba uko single. Vipi?
Ndio, bana.
You left, you are left.
Mambo ni mengi, ni vile hamjui, lakini makarakta huko watu wanapigwa ni mengi.
Pia wewe.
Vibaya sana. Si ndio maana nakwambia ni kubaya. Nikapigwa moja noma, lakini najaribu nikamwambia ni ya Sasa kuna vile mambo kidogo yakikubalika itakuwa best.
Ya mwisho.
Lakini kuna ngoma mpya tumeachia inaitwa Pain. Go and stream, go and enjoy good music. Yeah. Enjoy yourself for good music.
So umeplan kuwa single for how long?
Nina mipango yangu kadhaa hapa katikati nitakwambia kapteni. Lakini for now enjoy good music, na wale ambao wameachwa tafadhali tuendelee kuumia pamoja. Yes.
Hebu taja location ya studio, maana mimi sitaki kutaja hapa, naweza taja Kazoreni.
Utawekea namba lakini. So namba
Nataka namba so mimi mwenyewe. 01.
0111 4549 65. Call that number, it will be very easy kuliko nikuambie mahali kumbe Mungu atatuinua tuende London.
Oh.
Yeah.
01. Hebu itaje kwa Kiswahili.
Oh.
Thank you very much.
Aye, nimekuwa na producer Kailo hapa ndani ya studio ya African Tunes Records. Jina langu mimi naitwa Captain Nyota. Make sure kwamba pia una check video zingine ambazo tunaachia kwenye channel hii hapo. Nyama ni mwingi sana, vitu vikubwa vinakuja. Let's push. Hadi hapa. Behind the cameras anaitwa Tiger, pia unaweza kumcheki. Jamaa anafanya poa kabisa huyo jamaa.
Mimi naitwa Mheshimiwa Mishi Mboko.
Au sio?
Habari zenu?
We! It's your boy Winter.
Habari zenu tena.
Hi guys.
Uniste Baba Mazee.
This is your girl Aisha the Gazelle.
This is Ricky Melodies kutokea Mijikenda Kings Band.
Echo 254.
K-Tozi.
Naitwa Noli Wilson Rae.
Yule gospel singer.
Zidi kutizama Captain Nyota TV.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Stop viewers.
Subscribe to
Captain Nyota TV.
Unapitwa nini?
Na naambia watu pia waweze kusubscribe.
Endelea kutizama Captain Nyota TV.
Ndo manake.